Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mitandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Paula, mpenzi mpya wa Rayvanny, Vanny Boy. Sasa hivi mambo ni moto, mambo ni burudani kwa upande wao. Na watu wanasema kwamba sasa hivi Paula ndo kiboko ya Rayvanny kwa sababu Rayvanny sasa hivi haongei, hana sauti tena kwa sababu mwanaume wake ameshachukuliwa na binti mdogo miaka 18. Hana namna, wanasema kwamba inabidi ukubali matokeo kwa sababu kama ameshachukuliwa huwezi kumrudisha. Wao wanasema kwamba huwezi ukaenda ukarudi nyuma na kuanza kubadilisha mwanzo mbaya, lakini unaweza kuanzia pale ulipo na kuenda kutengeneza mwisho wako kwa ni mwema. Kwa hiyo kama ameachwa basi tunasema kwamba imeshapita hivyo. Juma Lokole amekuja kumposti Paula kama picha inavyoonekana hapo, nakuja kusema kwamba kiboko ya Kijeba. Kijeba huwa ni Rayvanny. Ni wewe ndo anamtaga Kijeba, kwamba kiboko ya Kijeba ambayo ni Rayvanny sasa hivi ananyoka, mtoto mdogo anampa pressure. Sasa baada ya kusema vile Juma Lokole, comment zimekuwa ni nyingi sana, na mara nyingi comment za watu wanakuja kumshambulia huyu mtoto Paula na kusema kwamba hajui chochote, atateseka, hana uzuri wowote, anazidiwa na Fahyma mbali sana, lakini basi tu unaona. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba huyu hamfikii kabisa hata robo Rayvanny. Kwanza hapa ni mbaya na afu anawahi kuzeeka. Mimi nawaambia mwili wake ni mkubwa sana, mtakuja kuniambia. Huyu anasema kwamba huyu tunamhesabia siku tu, mwisho wa siku anakuja kuachwa naye pia. Huyu anasema kwamba Kijeba mkali na mkubali, bado ni mbichi. Kijeba kwanza ana mtoto afu pia anajiheshimu. Huyu anasema kwamba Fahyma leo anaonekana Kijeba kweli. Juma Lokole, wewe mbingu utaisikia. Hapa anasema kwamba akaya akijua leo kwake, kesho kwa mwingine. Paula, mimi nakupa muda tu, hautodumu kwa Rayvanny. Kwa maoni ya watu waga mara nyingi sana ni watu ambao wanakuwa wanamuombea mabaya. Kwani hana makosa, kwa sababu kosa la Paula mimi silioni kama Rayvanny yeye mwenyewe ndo alimpenda huyo binti na akamfuata akamtongoza, kama wimbo wake unavyosema kwamba macho hayana pazia, alimuona anavutia naye akamfuata na akamkubalia, vitu kama vile. Kwa hiyo akawa ameanzisha mahusiano mpaka sasa hivi, ndio maana wapo wote. Lakini mtu anayeshambuliwa sana anakuwa ni Paula kwa sababu tu eti kamchukua mwanaume wa mtu. Sio kosa lake. Kwa hiyo kushambuliwa, mimi nilikuwa naona labda kama mngeona unamwambia Rayvanny ulichokifanya sio kizuri, vitu kama vile, lakini kwa Paula mnakuwa mnamuonea mtoto wa watu. Yeye hafai kutupiwa lawama yoyote, na kutupiwa lawama ni Rayvanny Vanny Boy. Huyo anasema kwamba mnamkomaza mtoto huyo jamani. Huyo akasema kwamba kama wewe wampenda Allah na mtume wake basi usiache kuungana. Okay. Huyo anasema kwamba Kijeba mkali kiukweli. Huyo anasema kwamba hata iweje huyo afiki revo za Rayvanny. Mtu akiingia reba anapaswa kuheshimiwa. Ukiweka upinzani nyuma, Fahyma ndo kambadili jina Rayvanny na upande wa pili hadi akaitwa baba. Kwa manake inabidi aheshimike. Huyo hapa mkuja na pointi ya kwamba Rayvanny yeye ana mtoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye alimheshimisha Rayvanny kwa kupata mtoto kuzaa naye, kwa maana yake inabidi amheshimu kwa sababu bila Rayvanny Rayvanny huenda asingekuwa anaitwa baba, lakini kwa sababu ya Rayvanny leo hii anaitwa baba, kwa hiyo inabidi aheshimiwe, na mtu aliyeingia reba basi inabidi kuheshimika kwa hali ya juu. Huyo anasema kwamba Fahyma mzuri kabisa kuliko huyo Paula. Anasema kwamba atasubiri sana. Anasema kwamba kashapita kitambo, kamwachia mshamba Kinyakyusa na matambi yake kichwani. Watu wana mambo, watu wana makasiriko. Huyo anasema kwamba kataachwa tu aka binti, mimi nawaambieni kama utani. Anasema kwamba we na wewe kutwa kumkalia mtoto wa watu mwenzako kooni. Anasema kwamba Kijeba ni wewe unamkandia mtu wakati hata sio type yako, mwache dada wa watu afanye ya kwake. Akasema kwamba Juma Lokole pumbavu sana, mwache Fahyma, tumesha kuchoka. Anasema kwamba kumbe mtu akiachwa anaitwa Kijeba. Okay, nimeelewa. Anasema kwamba namuonea huruma, maana ukishamaliza kumtumia ataomba tu dunia immeze. Nyinyi sio watu wazuri wanaume, huyo sio wa kwanza, tunaona wengi sana mtaani. Kwamba Rayvanny, Paula usijipe kwamba wewe ndio umeshafika kwa Rayvanny na umeshamteka, kwa sababu ushaona watu wengi sana ambao wanaachwa, kwa hiyo na wewe wanakutishia. Kwa hiyo kuwa makini sana. Lakini yeye anapendwa na Rayvanny ndio anachojua. Kwa maneno ya watu sometimes wanasemaga ni lesti, wanasema kwamba ni kelele za nyuma za watu. Kwa hiyo ongeeni mkichoka mtalala. Mwisho wa siku mimi naendelea na mahusiano yangu kama kawaida. Ndio maana hata pia huwa hata hajali kabisa, mnaongea mengi lakini yuko busy na kuposti mpenzi wake.
Huyu anasema kwamba du, haki lijitu lina panic ile. Anasema kwamba Juma wewe mwenyewe ni kijeba. Huyu anasema kwamba kijeba ni nani kwani? Huyu anasema kwamba ni Rayvanny. Huyu anasema kwamba guy, huyu mtoto ni wa moto. Anasema kwamba yani hata anasema matusi. Anasema kwamba natamani Harmonize amuoe Rayvanny. Ili iweje sasa ndugu yangu? Natamani kwamba Harmonize amuoe Rayvanny. Anasema kwamba kwani wewe Fahyma mnashare dudu, mbona Juma Lokole unamwandama sana mtoto wa watu hadi unaboa ise. Anasema kwamba kijeba kala kuku na mayai wake. Anasema kwamba jifunze, okay. Anasema kwamba wa kawaida sana, alafu bado ananuka maziwa huyo mtoto, bado mdogo, hayajui mapenzi. Nawaambieni ipo siku atajuta kuwajua. Anasema kwamba Hamisa kakunyosha ipasavyo, sasa unamtafuta Fahyma Rana. Okay. Anasema kwamba yani wanaume wa WCB ukiachana nao jiandae kuchambwa na watu karibu wote. Kwa hiyo kwa sasa hivi Rayvanny ajui unamchukia mwanamke aliyemfanyia aitwe baba. Kila kukicha ni yeye tu Fahyma Fahyma. Wanawake tafuteni pesa nyie, maslahi queen baadaye, usilai queen baadaye kwa yanayoendelea kwa mtoto wenu. Andika kwa kubananisha. Unasema kwamba wewe ulisema watu wasipomwongelea Diamond Platnumz hawapati chochote. Mbona una kiasi kunamuongelea Rayvanny pamoja na Harmonize? Unasema kwamba kijeba tena. Unasema kwamba sasa mbona huyu ndio kijeba? Unasema Lokole kama Lokole upo kazini. Unasema kwamba pia yeye atamkuta si wanaume wale wale. Unasema kwamba hili likomavu kama mama jamani. Unasema kwa hiyo mzazi mwenzie Rayvanny leo hii unamuita kijeba, kwani Rayvanny anajisikiaje au ndo kakutuma? Watu wa Rayvanny amtume kwamba kamtukane Rayvanny. Ni Juma Lokole tu yupo kazini, ni sehemu ya kazi yake. Kwa hiyo kumuongea hivyo mtu huwa ni kawaida yake. Yeye ndo friend ndo siku inaenda kwake hivi kama vile. Huyu anasema kwamba alikosea nini huyo mtoto wa watu Fahyma jamani, mbona unapenda sana kumwandama? Anasema kwamba kijeba kama kijeba jamani, haya maisha haya bana Juma Lokole sikuwezi. Huyu anasema kwamba na wewe Juma Lokole unashindwa kumfunza mtoto, wewe unampa bicho, mwambie walikuwepo kina Wema Sepetu, leo hii wako wapi? Usimpe kichwa, bado mdogo sana, safari bado ndo kwanza kaianza. Kwa hiyo tafadhali muache mtoto wa watu. Huyu anasema kwamba I feel so sorry kwa hicho unachokifanya. Huyu anasema kwamba Fahyma alikoseaga nini wewe Juma Lokole, muache mtoto wa watu. Huyu anasema kwamba kwa umri wake hakutakiwa kumtoa mama, siandika nini hapa. Hizo ni baadhi ya comment kwa Juma Lokole baada ya kumposti Paula na kusema kwamba Paula ndo kiboko ya Rayvanny. Kwa hiyo unaweza kushusha comment yako hapo na sisi tutapita nayo, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali.